Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Katika madhabahu ya studio hizi ni mimi Sabina Geleja kukuletea kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Pamoja nami ni msimamizi wa kipindi hiki Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika usafiri pamoja nasi kwa takriban dakika 58 zijazo katika Taa ya Miguu. Tuombe. Utukufu, enzi, mamlaka zina wewe Mungu Jehova. Jina lako ni Yahwe, wewe ni mzee wa siku. Maana Danieli alikutazama katika kiti chako cha enzi akashindwa kusema una umri gani, ndipo akasema nalimwona mzee wa siku. Sifa ni zako e Mungu wetu, na tunamimina shukurani wakati huu wa asubuhi kwa ajili ya wewe kutukirimia nafasi ya kipekee mno kuwepo miguuni pako, kuweza kujifunza kutoka kwako neno la uzima. Tupe masikio yanayopaswa, tupe mioyo inayoweza kuhifadhi neno unaloenda kutufundisha leo, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo, amina. Msikilizaji wangu mpendwa, Taa ya Miguu inaendelea na somo linalosema, je, wewe ni mfano wa Mungu? Leo itakuwa ni sehemu ya 4. Lakini kabla hatujaianza au kabla hatujaendelea na hiyo sehemu ya 4, naomba nitoe sahihisho kuhusu sehemu ya 3. Katika sehemu ya 3 nilinukuu andiko linalomtaja Petro katika Matendo ya Mitume akiwaambia watu kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Nikasema andiko hilo liko katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29. Haikuwa sahihi. Unajua katika Kiswahili huwa tunasema kuna kuteleza ulimi. Kwa hiyo hapo niseme ulimi uliteleza. Nilikuwa najua kabisa kwamba ni Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29. Na ndivyo ilivyoandikwa. Lakini kuja kusema, kutamka, ulimi ukafyatua 4. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo naomba sana kama uliandika katika karatasi au kwenye iPad yako au kwenye kompyuta yako, ukarekebishe, au hata katika ufahamu wako na moyo wako wewe ulinukuu Matendo ya Mitume 4:29, haikuwa sahihi. Ni Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29. Hapo ndipo Petro anaposema imetupasa kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29. Nipende kumshukuru msikilizaji aliye makini sana, mfuatiliaji sana wa Taa ya Miguu, ambaye alinishtua baada ya kipindi. Mimi nilikuwa sijagundua kama nimefanya kosa, lakini msikilizaji mmoja ambaye yuko makini sana alinitafuta baada ya kipindi. Akasema, Sabina, ile haikuwa sahihi, ni Matendo ya Mitume 5. Nipende kumshukuru sana msikilizaji Joyce Tengeneza ambaye alinitafuta na kuweka hilo sahihisho. Mimi niliamini nimesema 5:29. Kumbe nilisema 4:29, ambayo hiyo ndio sio sahihi. Kwa hiyo nipende kutoka katika madhabahu hii kumbariki na kumshukuru sana msikilizaji Joyce Tengeneza aliyeweza kutuletea sahihisho hili. Unajua majina yanazungumza. Jina huwa linabeba kitu. Fikiria huyu anaitwa Joyce Tengeneza. Kwa hiyo kazi yake ni kutengeneza. Pale ambapo taa ya miguu iliharibu au ilikosea, Joyce akaingia kwa jina lake la Tengeneza. Kwa hiyo akatengeneza, akasema mtumishi, sio Matendo ya Mitume 4:29, ni 5:29.
Mungu akubariki, uzidi Joyce Tengeneza, uzidi kuwa mtengenezaji wa mambo yanayoharibika. Na ninaomba popote ulipo msikilizaji, umbariki huyu Joyce Tengeneza, abarikiwe kwa sababu ametupa haya masaisho, na aendelee kusimama katika nafasi yake ya kutengeneza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na huyu Joyce Tengeneza sio tu tengeneza ya maandiko yakikosewa. Nikueleze tu kwamba kama una sherehe yako au shughuli yako yoyote inayohitaji mshereheshaji, tumezoea kuita MC, mshereheshaji wa sherehe, naomba unitafute, nitakuunganisha naye. Ni mshereheshaji mzuri mno wa sherehe ya namna yoyote, iwe ni misiba, iwe ni kule kuratibu sherehe, harusi, nini. Huyu Joyce Tengeneza yuko vizuri sana. Morogoro wanamfahamu walio wengi. Halafu pia ni mpambaji mzuri. Makanisa mengi, madhabahu hapa Morogoro zinapambwa na yeye. Anajua namna ya kupangilia mapambo vizuri kwa kufuata na nini na tukio. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa una sherehe au kanisani kwako unahitaji kubadilisha mandhari ya muonekano wa madhabahu, unitafute, nitakuunganisha na Joyce Tengeneza. Huyu kazi yake ni kutengeneza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo kukawa na hilo saisho inayotokana na sehemu ya tatu. Lakini pia baada ya sehemu ile ya tatu, yuko msikilizaji mmoja alisema, tafadhali sana mtumishi, naomba tu mfano. Ninaomba mfano wa sadaka ambayo haiwezi kuwa na matokeo makubwa. Unaweza ukaona kwamba hilo swali ni pana sana, lakini nimemwomba Roho Mtakatifu anipe jibu fupi sana ili tuweze kuendelea na sehemu ya 4 ya somo letu. Kwa hiyo wewe msikilizaji ambaye ulihitaji mfano wa sadaka ambayo haiwezi kuwa na matokeo makubwa. Tena mimi niseme haiwezi kuwa na matokeo makubwa, lakini pia inaweza isiwe na matokeo mazuri yoyote. Aina ya mfano wa sadaka hiyo tunaweza tu tukapata katika kwa kifupi tu katika Hagai, kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia inasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko ulio toboka toboka. Mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ninaruka wa 8 tunaingia wa 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Akafanyaje? Akavipeperusha. Mfalme mkuu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaweza ukawa umejihesabia umetoa sadaka ukaipeleka nyumbani mwa Bwana, lakini sadaka ile Mungu amefanyaje? Ameipeperusha, kwa maana kwamba haijakidhi viwango vya kumtolea Mungu, kwamba Mungu unamtolea kitu gani au Mungu unamtolea kitu cha aina gani. Tunajua hata katika kitabu cha Malaki kule anasema, kwa nini mnanitolea vilema? Msinitolee vilema, msinitolee mwenye chongo na vitu kama hivyo, au aliye mgonjwa. Kwa vitu vyenye ulemavu havipaswi kutolewa nini? Sadaka. Vikiingia pale nyumbani mwa Bwana, wewe unatoka pale unajifariji kwamba umetoa nini? Umetoa sadaka. Na ukitoka pale unaingia kwenye maombi yako, unasema Mungu ulisema njoo tuhojiane. Sasa Mungu tunahojiana. Umeahidi katika Zaburi ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 4 umesema Bwana kujibu siku ya dhiki, azikumbuke sadaka zako. Bwana naomba ukumbuke sadaka zangu, unitoe kwenye hii dhiki. Hey. Mungu anasikiliza, alafu anauliza malaika, huyo nani? Hebu angalieni huyo nani huyo anayetaka nimtoe kwenye dhiki nikumbuke sadaka yake? Wanamwambia mzee huyo ni fulani. Asema ha?
Ana sadaka. Hebu angalieni kwenye chombo, wanakuta ilishapeperushwa. Sasa sadaka imeshapeperushwa. Kama imeshapeperushwa unaitolea matokeo makubwa wapi? Na unamtegemeaje Mungu akutoe katika dhiki kwa sababu tu andiko limesema? Sadaka inayokumbukwa sitakuwa ipo. Kumbuka ile sadaka ya Habili unaposoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 pale, kwamba Habili ijapokuwa amekufa lakini mpaka leo ananena. Kwa sababu ya nini? Sadaka iliyo bora. Hebu twende katika hiyo Waebrania 11. Waebrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haya, wewe sadaka unayotoa Mungu mwenyewe anashuhudia. Yaani ili sadaka iwe na matokeo makubwa lazima iwe ni sadaka ambayo Mungu mwenyewe anaishuhudia, kama alivyoshuhudia ya nani? Ya Habili. Na Mungu mwenyewe anashuhudia kwamba wewe ni mwenye haki kwa kupitia ile sadaka. Mungu anashuhudia sadaka. Ndugu, kitu ambacho ulikuwa hujui, labda unafikiri wewe unatoa tu sadaka. Mungu mwenyewe anashuhudia kwamba hakika hii ni sadaka. Kwa hiyo hiyo ambayo Mungu anaishuhudia, uwe na uhakika kwamba itakupa matokeo makubwa. Kwa wewe uliyeuliza swali, sadaka ambayo haiwezi ikakupa matokeo makubwa ni ile ambayo Mungu hana mpango nayo, anaipeperusha na haishuhudii kwamba hiyo ni nini? Ni sadaka. Halafu kwa ajili hiyo wewe unahesabu ulitoa sadaka, lakini sauti ya ile sadaka haipo tena mbele za Mungu, si imepeperushwa? Angalia hii ya Habili, kinachonena pale sio Habili, kinachonena ni sadaka yake mpaka leo. Shujaa msalaba inuliwe. Na aina ya pili ya sadaka ambayo haiwezi kukupa matokeo makubwa tunaikuta katika kitabu cha Malaki, Malaki sura ile ya pili. Malaki sura ya pili, Biblia inasema mstari wa tatu, mstari wa tatu. Labda tuanze mstari wa kwanza alafu tutafika mpaka wa tatu, tuunganishe vizuri. Malaki 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na sasa enyi makuhani, amri hii ni ya wahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi. Basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamiyatii haya moyoni. Hayo anayoyasema tuyatii moyoni yako wapi? Soma ile sura ya kwanza sasa ya kitabu cha Malaki, ndo utajua mambo ambayo hayatiliwi moyoni, na ndipo Mungu anaamua kulaani. Na utakaposoma hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Malaki, ndo utakutana na sadaka anazokataa Mungu, zenye vilema, zenye chongo, zenye ugonjwa. Sasa anasema kwa ajili ya hayo analaani baraka zetu. Mstari wa 3, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Oh, shujaa msalaba inuliwe. Yaani wewe umejiaminisha kwamba umetoa sadaka, kuna ile iliyopeperushwa, lakini Mungu anasema amesha ilani kwa sababu haijakidhi nini? Viwango. Wewe unaamini umetoa sadaka, lakini kumbe amekwisha kulaani. Wewe umeamini umepanda mbegu kwa Bwana, lakini hiyo mbegu imelaaniwa tayari. Wakati unangojea baraka, ni baraka iliyofanyaje? Iliyolaaniwa. Alafu umepeleka hiyo sadaka yako, lakini kumbe Mungu akiiangalia hana radhi nayo, anaipaka mavi. Wewe unafikiri umetoa sadaka, kumbe ni nini? Mbele za Mungu ni mavi. Alafu anaichukua ile sadaka, sameshaifanya mavi, anaichukua ile sadaka anakupaka usoni kwako.
Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu unasema unahojiana naye, oh Mungu, tuhojiane sasa, naeleza mambo yangu, unipe haki yangu, nilileta sadaka, nitoe kwenye hii dhiki. Mungu akikuangalia una mavi usoni. Hivi ni nani anakuwa na hamu ya kuongea na mtu mwenye mavi usoni? Halo? Una mavi usoni. Kakupaka Mungu sadaka yako hiyo, Mungu anaipaka tu mavi. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji uliyeuliza swali hili kwamba ungependa kujua hivi ni sadaka za aina gani ambazo haziwezi kutoa matokeo makubwa, ha? Ni hizo sasa, aina hiyo sadaka ambayo imeshapeperushwa haipo. Kwa hiyo hata sauti ya ile sadaka haipo tena, na sadaka ambayo Mungu anaamua kuilaani kwa sababu haikidhi viwango, na kwa hiyo ameipaka mavi na mavi yale amekupaka usoni kwako. Kwa hiyo unakuwa tu chukizo mbele za Mungu wakati umekaa ukijifariji kwamba umetoa sadaka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Shujaa msalaba ainuliwe. Sadaka yenye nini? Yenye kuleta matokeo makubwa. Tunaendelea sasa na sehemu yetu ya 4 ya somo hili la Je, wewe ni mfano wa Mungu? Na tunaziangalia sifa au tabia za Mungu. Tulishafika sifa ya 4 na kwa hivi leo tunaingia sifa au tabia ya 5 ya Mungu. Tabia ya 5. Tabia ya 5, Mungu ni Mungu anayesamehe. Ni Mungu anayesamehe dhambi, ni Mungu anayesamehe maovu. Shujaa msalaba inuliwe. Unaposoma Zaburi 103, Zaburi 103 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale au wa 4, utakuta Biblia ikisema akusamehe maovu yako yote na kukuponya na magonjwa yako yote. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye nini? Mwenye kusamehe. Ni mwenye kusamehe. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 pale mpaka wa 20, Biblia inakwambia Mungu anazungumza akisema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazifanya nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu sana, nitazifanya nyeupe kama sufu. Anaendelea kusema, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Hivyo ndivyo inavyosema katika hiyo. Unaweza ukasoma kwa kupata usahihi zaidi, lakini ni Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20. Kwa hiyo unaona Mungu ni Mungu anayesamehe. Anasema hiyo dhambi haijalishi ni nyekundu kiasi gani, yani dhambi mbaya kweli kweli, umekosea kweli kweli, umeharibu kweli kweli. Yeye anachohitaji ni wewe kwenda mbele zake ukasemezane naye, yani ukafanye toba, ukaungame na kufanya toba. Yuko tayari kusamehe na kusafisha hiyo dhambi kiasi kwamba itakuwa nyeupe kama theluji au itakuwa nyeupe kama sufu. Halafu licha tu ya kwamba anasamehe dhambi, anasema hivi katika Waebrania 8:12, kitabu kile cha Waebrania sura ya 8, Waebrania sura ya 8 mstari wa 12, anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haleluya. Mungu huwa anasamehe maovu, anasamehe dhambi, na akisha kusamehe hakumbuki tena. Hakumbuki. Sana sana we mwenyewe ndio unarudi kumkumbusha. Kitu fulani akikwenda sawa unaanza au ile dhambi ya siku ile. Dhambi ya siku gani? Wewe si ulitubu hiyo dhambi na Mungu akakusamehe? Kuna watu wana tabia kwenda kwenye madampo ya dhambi zao, wanaanza kuzichakua tena kwamba siku fulani walifanya hivi, wakati huo wakiwa wameshatubu.
Wameshatubu mbele za Mungu na Mungu hakika amefanyaje? Amewasamehe. Lakini unakuta mtu mwenyewe huyo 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 anaenda kwenye dampo la dhambi zake, anaanza kuchokonoa kule kwenye dampo. Ili aliendi sawa kwenye maisha yangu, labda kwa sababu nilifanya hivi. Ulifanya hivi wapi? Mbona Mungu yeye hakumbuki? Halo? Akisha samehe hakumbuki. Neno hili liko kama lilivyo. Ukitubu dhambi fulani, umeungama mbele za Mungu, Mungu amesema hakumbuki tena, hana mpango wa kukumbuka. Lakini ukirudi kumkumbusha, kwa nini asikumbuke? Kuna watu wanaanza, yani wana tatizo sio la kusamehewa, kujisamehe. Hilo nalo ni tatizo. Kujisamehe, watu wanashindwa kujisamehe. Mungu ameshawasamehe, afu wao wenyewe wanashindwa kujisamehe, wanarudi kwa Mungu, wanaanza kumkumbusha, wakati Mungu amesema nini? Hakumbuki. Je, wewe ni mfano wa Mungu? Namba moja, huwa unasamehe waliokukosea? Na ukisha samehe unakumbuka au hukumbuki? Nishasikia sana watu anasema, wewe nimekusamehe lakini sitasahau. Hivi wewe ni mfano wa Mungu? Mungu akisamehe amesemaje? Ngoja nikusomee tena Waebrania 8:12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mungu akisamehe hakumbuki tena. Sasa je, wewe hivi ni mfano wa Mungu ambaye unasema fulani mi nimemsamehe lakini kwa kweli sitasahau? Kwa unaweka hiyo kumbukumbu kwa faida ya nani? Wewe unafikiria ni kumbukumbu ya kukusaidia? Basi wewe sio mfano wa Mungu. Mungu hakumbuki akishasamehe. Na kuna wale ambao tuliwahi kuwazungumza katika nani iliyopita, somo iliyopita kwamba mtu anakataa kabisa kumsamehe mwenzake. Mtu amefunga safari, mtu amepiga simu, bwana mimi nimekukosea, naomba yaishe, naomba unisamehe. Anasema wewe siwezi kukusamehe kamwe tena, toka mbele yangu. Sasa ndio vita imeanza upya. Vita ya nini? Basi we sio mfano wa Mungu, usitudanganye, we sio mfano wa Mungu. Mungu anasamehe. We mbona hutaki kusamehe? We mbona umemshikilia huyo mtu kwa tena kwa misifa mikubwa tu? Yaani unaona fahari fulani hivi kutomsamehe. Hiyo fahari ndugu, sio fahari ya Mungu. Mungu fahari yake ni kusamehe. Wewe hivi ni mfano wa Mungu, wewe usiyetaka kumsamehe yule mtu. Hapa mi najua naongea na watu, hili neno linafika kwa watu. Kuna watu wamewashikilia watu hawataki kuwasamehe tena, hata watu wenyewe wamejaribu, wamefanya jitihada, wamechukua hatua ya kwenda kuwaomba msamaha, alafu wanaambia mi siwezi kukusamehe. Wewe usiyetaka kusamehe, hivi wewe kweli ni mfano wa Mungu? Mungu mfano wake ni kusamehe. We mbona hutaki kusamehe? Shujaa msalaba inuliwe. Tusidanganyane na wala tusimdanganye Mungu, na usijidanganye mwenyewe kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni kusamehe. Sasa wewe mbona hutaki kusamehe? Mtakumbuka ushuhuda wangu fulani kwamba niliwahi kumwomba mtu lifti kutoka hospitali ya kijeshi pale Mzinga Morogoro. Ilikuwa giza giza hivi, nikamwomba lifti huyo mtu kwa sababu nilikuwa tunafahamiana. Nilikuwa nimeenda kuona wagonjwa pale. Basi akasema sawa twende. Amenipa lifti, tukaingia hii barabara, yani pale Magadu kulikuwa na njia ambayo inatokezea barabara kuu ya Iringa, inapita kwenye vichaka vichaka, mashamba mashamba. Tukafika katikati ya kichaka, utakumbuka huo ushuhuda. Akasimamisha gari, akashuka, akainamisha kiti chake cha udereva, akachomoa jambia refu tu, akasema sema sala yako ya mwisho ninakuua. Huo ushuhuda mtaukumbuka, wengi mnaukumbuka. Nikamwambia huwezi ukaniua, Mungu wangu atashuka mzima mzima. Na kweli Mungu alishuka mzima mzima, mwenyewe alilitupa lile jambia na bado alinifikisha nyumbani. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa tusirudi kwenye huo ushuhuda.
Kwa tabia ya Roho Mtakatifu najua siku nyingine ataurudisha huo ushuhuda. Wewe ambaye ulikuwa hujaupata utaupata kwa kirefu, lakini ujue ilikuwa hivyo. Sasa ninachoongea ni nini? Huyu mtu juzi juzi hapa, hii ni Novemba, mwezi wa 9 mwaka huu 2020, nikapata habari kwamba hali ya afya yake si nzuri, anaumwa sana, amekimbizwa hospitali ya Benjamin William Mkapa kule Dodoma. Nikatafuta watoto wake, nikamwambia nipeni namba ya simu ya baba yenu, wakanipa. Nikampigia yule mtu nikamwambia mimi ni Sabina Gereja, ninataka kukuhakikishia kwamba katika ugonjwa uliokukuta nasimama na wewe kumwomba Mungu na kumwamini Mungu kwamba atakuponya, japo matokeo ya vipimo yanaonyesha kama kukatisha tamaa hivi. Nikamwambia huwezi ukaondoka juu ya uso wa dunia, wakati huu sio wakati wako. Mimi nasimama kwa uaminifu kumsihi Mungu upone huo ugonjwa na urudi kuendelea na kazi zako. Yule mtu alishangaa, akasema wewe ni Sabina? Nikamwambia ndio, mimi ni Sabina. Akasema Mungu akubariki sana. Nikamwambia nimepata taarifa kutoka kwa watoto wako kwamba ulivyokimbizwa huko hospitali katika ile ondoka ondoka ya ghafla, umepakiwa siku kwenye ambulance kitu gani, ukasahau kuchukua nani yako, kadi yako ya bima ya afya, na umefika hapo Dodoma umetakiwa kulipia vitu vingi sana. Wamekataa kusema kwamba labda utaleta bima ya afya baadaye, wanataka sasa hivi hela. Nikamwambia ninasimama, chochote ambacho utadaiwa mimi nalipa, ninakulipia matibabu, ni muhimu upone. Mpendwa msikilizaji, siongee hadithi za alinacha. Nilimtumia miamala ya kulipia matibabu yake yule mtu. Mungu, mimi ni mfano wa Mungu. Mungu anasamehe. Na kusamehe lazima uingie gharama. Kuna gharama. Lazima umeze kiburi chako, umeze chuki, meza kila kitu. Wewe simama kama Mungu alivyokusamehe wewe. Shua unasali ile sala, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Hivi kweli huwa unasamehe? Unapomlazimisha Mungu kwamba akusamehe kama wewe unavyosamehe waliokukosea, huna hata aibu, huna hata kigugumizi unaposali sala hiyo kwamba utusamehe kama sisi tunavyo, wakati wewe ndio kwanza watu wakikuomba msamaha unasema siwezi kukusamehe, toka mbele yangu. Oh, ndugu, nilituma miamala ya kutosha. Mara watoto wake wakajua kumbe naungana na, yani niko nao katika ile familia kumuuguza huyu mtu. Nikamwambia natafuta upenyo, nitakuja hapo Benjamin William Mkapa Dodoma nije nikuone. Ukiona sikuja ujue nimekosa nafasi, lakini hizo fedha zikusaidie matibabu. Watoto wake walishangaa kwa sababu wanaijua hiyo habari. Kitu gani alitaka kunifanyia, kwamba ni mtu alinichomolea jambia anataka kuniua. Leo nasimama natoa na gharama za matibabu, namlipia, namwombea. Mungu ni shahidi kwamba nimetumia madakika ya kutosha na masaa ya kutosha katika chumba changu cha maombi kumwombea huyu mtu na kumsihi Mungu, usimchukue huyu mtu, mwache aishi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu kwa mshangao wa madaktari akapona kabisa, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Wakamwambia tu kwamba awe anaenda sijui kliniki kila baada ya muda gani, na hiyo kliniki ameshaacha na amerudi kazini, anaendelea na kazi zake, anaendelea na biashara zake, yuko vizuri. Ndugu, alinitumia ujumbe wa maandishi SMS ndefu sana, akitamka baraka juu yangu, akasema, Sabina, Mungu atakubariki mpaka ushangae. Nataka ubarikiwe dunia ishangae, na kutamkia baraka. Aliongea vitu vizito vya baraka. Kimoja alichosema akasema, ninamuomba Mungu kitu chochote, hitaji lolote utakalowasilisha kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu akujibu sawasawa na unavyotaka, asiache kukujibu sawasawa na unavyotaka. Umenishangaza. Mungu akubariki mno kuliko ninavyoweza kukutamkia. Halo, huyu ni mtu alinichomolea jambia niue. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Je, wewe ni mfano wa Mungu? Mungu anasamehe, alafu hana haja ya kukumbuka alichokusamehe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa au tabia ya tano kwamba Mungu ni Mungu anayesamehe. Sifa ya sita au tabia ya sita ya Mungu, Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Hiyo ni tabia ya Mungu. Mungu ni pendo. Na ndio maana katika Yohana 3:16 neno linatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona kwamba utoaji wowote unatanguliwa na kupenda. Utoaji wowote, ukiona utoaji umetokea ujue hapo kuna upendo. Na unaona kwamba hiyo Yohana 3:16 haielezi sababu ya Mungu kuupenda ulimwengu. Yaani andiko alisemi kwa sababu hii ya hivi na hivi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Anasema tu kwa jinsi hii. Kwa jinsi hii. Jinsi gani? Jinsi hii. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Sisi tunatakiwa kuwapenda wengine, sio kwa sababu ya. Sio kwa sababu ya. Unajua, ukiongozwa na sababu katika kumpenda mtu, katika kumpenda mwanadamu mwenzio, kuna siku ile sababu itatoweka. Na uwe na uhakika, sababu ikitoweka na upendo umetoweka. Kwa hiyo mpende mtu kwa jinsi hii, kwa sababu huo ndio upendo wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu kwa jinsi hii, sio kwa sababu ya. Ndugu, ingekuwa ni kwa sababu hatungependwa na Mungu hata kidogo. Ingekuwa ni kwa sababu ya Mungu hangepata sababu hata robo ya kuupenda ulimwengu. Lakini Mungu anaupenda ulimwengu kwa jinsi hii. Hali kadhalika mimi nikupende wewe kwa jinsi hii, sio kwa sababu ya. Ndugu, sababu huaga sio za kudumu. Kuna siku sababu zinatoweka, na hivyo hivyo zitaondoka na ule upendo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu ni pendo. Je, wewe ni mfano wa Mungu? Yesu kuna mahali anazungumza, anasema mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mtakuwa mmefanya nini? Kwamba unampenda kwa sababu na yeye anakupenda. Huo sio upendo tena. Yesu alikataa kabisa upendo wa namna hiyo, kwamba unampenda mtu eti kwa sababu na yeye anakupenda. Anasema hakutakuwa na tofauti wewe na Farisayo na watu wengine wanaopinga maandiko ya Yesu Kristo. Wewe penda kwa kupenda kama Mungu alivyopenda ulimwengu, ni kwa jinsi hii. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Je, wewe unapenda watu kwa jinsi hii au unapenda watu kwa sababu ya? Unajua lazima tutofautishe hizi aina mbili za upendo. Kuna watu wanapenda kwa sababu ya. Tena hapa niongee na waoaji watarajiwa na waolewaji watarajiwa. Unasikia mtu, mimi nimempenda huyu binti kwa sababu ya. Nakwambia siku moja hiyo sababu itatoweka, na ndio hapo mgogoro unaanza. Binti anasema amempenda yule kijana kwa sababu ni mtu mwenye pesa nyingi. Siku hana pesa, huo na uhakika hutampenda. Usipende kwa sababu ya. Kuna vijana wa kiume wanasema amempenda binti kwa sababu ana umbile fulani. Ana umbile, wanasema ana umbile la namba 8.
Yaani juu amejaa, chini amejaa, alafu hapo katikati katumbo kembamba. Amempenda kwa sababu hiyo. Sasa ujue maumbile ya wanawake hayabaki hivyo hivyo. Kuna siku hapo katikati patajaa na penyewe. Kwa ile namba 8 haipo. Uwe na uhakika utakapoikosa namba 8 na upendo umeondoka. Halo? Ninaamini msimamizi wa kipindi ananisikiliza vizuri hapa. Maana na yeye yuko mbioni. Shujaa msalaba ainuliwe. Msipende kwa sababu ya siku, sababu imeondoka na upendo haupo. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninao utaratibu ambao Mungu amenijalia kujiwekea. Wengi wenu mnapofikisha siku inapofika kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, kunakuwa na bashasha nyingi, mnaalika marafiki, mnaenda kwenye mabustani, sijui mnapiga picha, mnanunua mashampeni na nini na nini, na matarumbeta mengi. Sikukuu ya kuzaliwa mnatengenezewa keki na marafiki zenu, imeandikwa ile keki sijui jina lako, sijui happy birthday nani na nini na nini na umri na nini. Shughuli kubwa sana inakuwepo. Yesu alisema hivi, ukifanya sherehe usialike wale watu ambao wana uwezo wa kukulipa, yaani na wao wakarejesha mapigo yale. Alika wale watu ambao hawana uwezekano kabisa kwamba wanaweza wakarudisha ulichowafanyia. Waalike hao, waalike maskini, waalike wahitaji ambao hawana uwezekano wa kukurudishia. Kwa hiyo mimi kwa miaka kadhaa sasa, inapofika kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu, ile tarehe inapofika, sherehe ile au kumbukumbu ile huwa ninaifanyia hospitali ya mkoa wa Morogoro kwenye wodi ya wazazi. Huwa nasherehekea sikukuu yangu ya kuzaliwa na watoto waliozaliwa tarehe ile. Kwa hiyo ninakuwa na kama wiki moja kabla, ninaandikia kabisa barua uongozi wa hospitali ya mkoa, ninawaambia inapofika tarehe fulani mimi nitakuwa nikifanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu na nitapenda kusherehekea birthday yangu na watoto wanaozaliwa siku hiyo. Hao ni mapacha wangu. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo hospitali ya mkoa uongozi unanijibu. Siku mara ya kwanza walishangaa sana hicho kitu. Sasa hivi wameshanizoea. Kwa hiyo inapofika ile tarehe mimi ninaondoka na barua yangu ya kibali walionijibu hospitali ya mkoa kwamba ninaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ninakuwa nimepewa kabisa kwa kawaida napewa muuguzi mkuu wa hospitali ananipitisha kule kote ambako kuna watoto waliozaliwa siku ile. Kwa hiyo kwenye kila kitanda kutakuta ni mtoto mchanga na mama yake. Ninampa pongezi yule mama, ninafanya naye maombi, ninamwombea yule mama afya na baba huko aliko, eh? Kisha ninafanya maombi kwa ajili ya yule pacha wangu, yule mtoto mchanga. Ninamwombea maombi na kumtabiria wokovu wa Yesu Kristo. Ninamwambia shetani, huyu hutampata, nimeshamweka wakfu hapa hapa kabla hajatoka. Nimeshamweka wakfu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ana hofu ya Mungu. Ninaomba hayo maombi ya namna hiyo, ninawaweka wakfu wale mapacha wangu waliozaliwa siku hiyo. Ninaenda kitanda hadi kitanda, kitanda hadi kitanda. Ninaacha pia na zawadi. Kuna zawadi ya yule pacha wangu na kuna zawadi ya mama yake. Naendelea kitanda kingine, naomba, natabiri, nawatabiria. Na huwa ninasema kwa niaba ya watoto wote waliozaliwa duniani leo. Hawa wa hapo hospitali ya mkoa wanawakilisha waliozaliwa duniani kote kwa tarehe ile. Ninaweka wakfu mbele za Mungu, ninawatabiria mambo mema katika maisha yao, ninawatabiria uwezo wa wazazi wao kuwapa elimu na malezi yaliyo bora, ninawatenganisha na makundi mabaya, hata watakapokuwa wakubwa waendelee kuwa na hofu ya Mungu na mambo kama hayo. Siwezi kueleza yote, lakini ujue huwa ninasherehekea birthday yangu na watoto waliozaliwa siku ile ambayo na mimi nilizaliwa. Ninawapa zawadi wao na mama zao. Halafu inanipa kujifikirisha. Ninapowaangalia wale, ninamwambia Mungu asante. Kumbe na mimi nilikuwa kama hawa. Kuna siku nilikuwa kama hawa.
Kuna siku mama yangu alikuwa kama huyu mama akiwa amenileta duniani, na mimi tena kwenye mazingira magumu zaidi. Hawa afadhali wamezaliwa hospitali. Mimi nilizaliwa usiku, niliambiwa ilikuwa ni usiku. Nilipozaliwa bibi yangu mzaa mama akamwambia mama mkubwa, hebu ongeza moto wa kuni tuweze kujua amezaliwa wa kike au wa kiume. Namwambia Mungu asante. Kumbe mimi nilikuwa kama, lakini wenzangu angalau wamezaliwa kwenye umeme. Hakuna haja ya kusema chochea kuni tujue kama ni wa kike au ni wa kiume. Inanipa kujifikirisha kwamba Mungu amenitoa wapi na leo niko wapi. Natakiwa kumshukuru Mungu kiasi gani. Yamkini haitoshelezi shukurani ninazompa Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu ni pendo. Usimpende mtu kwa sababu ya we penda kwa sababu, yani wewe penda kwa jinsi hii. We unafanya masherehe ya birthday, unaalika wakubwa wenzio, sio matajiri wenzako, sio wafanyabiashara wenzako. Yesu alikataa hicho, akasema usiwaalike watu ambao wana uwezo wa kulipa na wao eti wakakualika. We niambie wale watoto mimi nasherehekea nao birthday hospitalini na wajua wakitoka pale mimi nawapata wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Na huwa hata siulizi mmetoka wapi mama, mnaishi wapi. Mi mradi mtoto kazaliwa siku ile niko hapo kwenye kitanda nafanya huduma ya upendo. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa kuwa nakuwa nimeingia, okay, ninaingia asubuhi ya ile tarehe. Kwa wale waliozaliwa kuanzia saa 6 ya usiku na kuwa nao, na wahudumia, na sherehekea nao, na wapa zawadi. Alafu ninaondoka na jioni ninarudi kwa ajili ya waliozaliwa pale mchana. Sasa ujue siku inaenda mpaka saa 6 ya usiku. Kwa hiyo kesho yake tena nitarudi asubuhi kwa ajili ya wale ambao walizaliwa jioni mpaka saa 6 ya usiku, kwa sababu bado ni ile ile tarehe. Shujaa msalaba ainuliwe. Mungu ni pendo. Wewe unaonyesha upendo kwa watu gani? Je, wewe ni mfano wa Mungu? Shujaa msalaba ainuliwe. Siku moja katika huduma yangu ninayo huduma pia ya kutembelea tu wagonjwa hospitali. Yaani sio kwamba nina ndugu yangu amelazwa au nini. Nakuwa nina ratiba ya kuenda kuona wagonjwa na kuwafariji na mambo kama hayo na kuomba nao. Siku moja katika hiyo ratiba yangu nikafika, nakumbuka ilikuwa wodi namba 3 ya wanaume, surgical ward, male surgical ward. Yeah, wodi namba 3 hospitali ya mkoa wa Morogoro. Nikaingia pale, nikaanza mwanzoni huku kila kitanda nasalimia, natoa neno, nasalimia. Kufika chumba cha mwisho mkono wa kulia, nilishtushwa na dimbwi la damu sakafuni. Nikashtuka sana. Kuna baba mmoja alikuwa, okay, chumba kina watu wawili. Yule baba mmoja akaniona nilivyoshtuka. Akaniambia, mama, hizo damu zote ni za huyo mwenzangu hapo. Ndio anatokwa na hizo damu. Nikaenda kwenye kile kitanda. Sasa hapo na ukanyagaji ni wa mahesabu kwa sababu sakafuni pamejaa damu. Na sikutaka kuzikanyaga zile damu. Nikaongea naye yule baba, nikamwambia umepatwa na nini? Alichofanya akanani chini ya mto akanipa kikaratasi cha polisi. Ile inaitwa siu nini? Siu ni PF3, siu ni kitu gani? Akasema, mama, hili tukio mimi limenikuta jana. Mimi ni mchoma mkaa kwenye misitu ya Mkundi. Nilishambuliwa huko na watu wasio wema. Wakanishambulia nikiwa kwenye kazi yangu ya kuchoma mkaa, wakanikatakata mapanga, akafunua lile shuka la hospitali. Hey, majeraha ya kutisha mpaka miguuni. Ananiambia angalia huko miguuni, ni majeraha. Namshukuru Mungu hakuwa na jeraha la kichwa. Na yeye mwenyewe akasema, mimi namshukuru Mungu hakunipiga kichwa. Anasema wakanikatakata hayo mapanga kama unavyoona, wakaninyang'anya, wakaondoka, wakachukua baiskeli yangu na mkaa ambao ulikuwa tayari, nikaona wakiusomba, wakaninyang'anya simu yangu, wakanivua nguo zangu zote, na mle kwenye mfuko wa suruali nilikuwa na hela yangu 60,000, wakaondoka nayo.
Sasa nikawa nimeshavuja damu sana, nimechoka. Nikasikia wakisema hapa tumeshaua, tuondoke. Walikuwa na uhakika wameniua, maana mapanga haya hayakuwa ya kupona mtu. Kwa hiyo wakaondoka. Ilikuwa ni jioni. Nikasema tu Mungu nisaidie hata nijikokote kutoka huku porini nifike mahali ambako ni barabarani, labda mtu ataniona ataniokota. Akasema nikatambaa. Mungu akanisaidia nikafika mpaka kwenye barabara. Akapita mtu akaniona. Niko uchi, sina nguo, wamechukua kila kitu. Yule mtu akanihurumia, akakodisha pikipiki. Japo yule wa pikipiki naye alikuwa hayuko tayari sana, lakini ikabidi wanibebe mpaka polisi. Namshukuru Mungu nilikuwa na uwezo wa kujieleza, nikajieleza pale polisi. Polisi wakanipa hii karatasi, ndio nimefika hapa hospitali. Nimefika hapa sasa hivi nakaribia masaa 24 tangu nimefika hapa. Hakuna anayenihudumia, wanasema mpaka nitoe hela. Kwa hiyo naendelea kupoteza damu mpaka naona damu inakataa kutoka sasa. Nikamuuliza umesemaje? Akasema inakaribia masaa 24, nimeletwa hapa jana. Mpaka saizi wewe mama unakuja sijahudumiwa kitu chochote, naambiwa mpaka nitoe hela ili niweze kugangwa haya majeraha. Nilisikitika sana. Nikamuuliza hiyo hela ni kiasi gani? Wanasema hela sio ya dawa ya sio mabandeji sio na nini na nini. Nikamwacha pale. Na pale alipo nguo alionayo ni shuka ya hospitali. Amefunikwa shuka ya hospitali. Si huko porini wamemnyang'anya kila kitu. Nikaenda kutafuta nesi. Nikamwambia nesi, huyu naomba atibiwe. Kinachohitajika ni kitu gani sasa hivi? Kwa sababu majeraha haya yataanza kuoza. Oh, yule nesi akasema sio kitu gani? Nikamwambia niandikie. Akasema ngoja nikamwambie daktari. Yule daktari akaja. Ha, wewe ndio mwenye mgonjwa wake? Nikamwambia ndio, huyu ni mgonjwa wangu. Shujaa msalaba inuliwe. Daktari yule akaandika vitu vinavyotakiwa vyote. Akasema ukileta hivi mgonjwa wako anatibiwa. Nikakimbia kwenye duka la dawa. Nikaenda kununua vile vitu vyote. Nikaleta, nikamtafuta yule daktari, nikamwambia naomba ukanitibie mgonjwa wangu. Kila kitu kimetimia. Akatibiwa, akafungwa yale majeraha, yakasafishwa, siu nini, unafunga kila mahali, kila mahali. Nikamwambia mimi msinifukuze humu hodini mpaka huyu mgonjwa ahudumiwe. Nikachukua pesa kidogo nikampa yule mgonjwa. Nikamwambia hii ukipata, nikamwambia sasa ndugu zako wanajua? Akasema yani nimepokonywa simu na wale majambazi, sikumbuki namba ya simu ya mtu yoyote, nimechanganyikiwa mama. Kwa hiyo hakuna ndugu yangu anayejua mimi nimepatwa na nini. Shujaa msalaba inuliwe. Nikamwambia nitakukuta kesho. Kwa kifupi, niliendelea kumhudumia yule mgonjwa. Asubuhi nampelekea mlo wa asubuhi, mchana nampelekea mlo wa mchana, jioni nampelekea mlo wa jioni. Nikalazimika kwenda kwenye mahali wanakouza nguo za mitumba, nikamkadiria tu saizi zake za suruali, mashati, nini, nikampelekea. Akawa sasa ndio ameachana na maana pale alipo yeye alikuwa akinyanyuka kwenda chooni amejigubika shuka la hospitali. Alikaa pale hospitali huyu mgonjwa kwa siku 14 mpaka majeraha yakapona kabisa. Shujaa msalaba inuliwe. Siku ya 15 naenda kumwona daktari, ananiambia mgonjwa wako leo tunamruhusu. Nikasema nashukuru, asanteni sana kwa kumhudumia. Nikasubiri wampe ruhusa ili niagane naye vizuri yule mtu. Yule mtu wakati anatoka pale wodini, tunatembea tunatoka nje, akaniuliza, mama, kwanza unaitwa nani? Unakaa wapi? Na naomba uniandikie kwenye kikaratasi namba ya simu. Nikamwambia huhitaji jina langu, huhitaji namba yangu ya simu, wala huhitaji kujua mimi nakaa wapi. Wewe mshukuru Mungu kwamba umetibiwa, umepona, sasa unarudi nyumbani. Wakati tunaongea naye pale, akatokea mtu, watu wawili, mwanamke na mwanaume. Wakasema, wewe tumekutafuta, tumeenda polisi, tumejieleza, ndo tukaambiwa kwamba kulikuwa na mtu alikatwa na mapanga, nendeni mkatafute hospitali.
Ndio ndugu zake sasa wanatokea. Siku anatoka hospitali, yule mtu akasema, mnamwona huyu mama? Huyu mama ndiye aliyeokoa maisha yangu. Tutasimuliana nyumbani, lakini si leo ni siku ya 15 tangu mmenipoteza huko nyumbani. Huyu mama ndio aliyeokoa maisha yangu. Yamkini labda mngesikia tu kuna mtu kazikwa na serikali, si ndio vitu vinatokea kama hivyo? Kwani yule mwisho wake ingekuwa ni nini? Kuvuja tu damu, vidonda vimeoza, angekufa. Shujaa msalaba ainuliwe. Nikaagana naye, nikamwombea maombi ya kumbariki, nikamwambia hivi, huko unakokwenda hakikisha unampa Yesu maisha yako, kwa sababu aliyoyafanya haya ndani yangu anaitwa Yesu Kristo. Sikufanya mimi kama mimi. Je, wewe ni mfano wa Mungu? Mungu ni upendo. Mungu ni nini? Ni upendo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hilo lilikuwa ni somo letu la nini? La taa ya miguu, lililobeba kichwa cha habari kinachouliza, je, wewe ni mfano wa Mungu? Kwa maana ya kwamba unazo tabia za Mungu. Tumeziona hizo tabia za Mungu kadhaa, na leo tumezungumzia tabia mbili, ya kwamba Mungu huwa anasamehe na Mungu huwa ni upendo, na hapendi kwa sababu ya anapenda kwa jinsi hii. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, tabia na sifa za Mungu hazihesabiki, ni nyingi sana. Utakuta Mungu ni mwaminifu. Tutakuuliza taa ya miguu, wewe ni mwaminifu? Mungu ni mwaminifu na jina lake ni mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpaka hapo tunaairisha, lakini niseme tunahitimisha somo hili. Tumekuwa nalo katika sehemu 4 linalosema, je, wewe ni mfano wa Mungu? Wakati mwingine Mungu atatupa somo lingine. Kwa leo somo la je, wewe ni mfano wa Mungu tumelihitimisha, lakini sio kwamba tumekamilisha zile tabia na sifa za Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kipindi hiki cha taa ya miguu huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Usikose kipindi cha taa ya miguu. Pia ninakuhimiza kununua kitabu nilichokiandika, kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitakusaidia, kitakutoa, kitakupeleka ngazi za juu sana za kumfahamu Mungu na kuhusiana na huyu Mungu. Unahitaji uhusiano binafsi na Mungu, maana imani yenyewe ni uhusiano binafsi na Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kinapatikana hapa Morogoro katika duka la vitabu lililoko nje ya Posta Kuu, lakini pia barabara ya Kitope inayoelekea uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyoko katika jengo la shirika la nyumba la taifa ghorofa ya chini, kuna duka linaitwa Mwabi Stationery. Utakipata pale, utawakuta watumishi watakuhudumia. Ipiana atakuhudumia, Shabani Mwide, wote wako pale kwa ajili yako. Usikose kwenda Mwabi Stationery. Na ukizungumzia stationaries mjini Morogoro, Mwabi Stationery is the best. Usikose kwenda pale. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wenye mahitaji ya maombezi, maombezi hasa ya kufunguliwa, tafadhali fika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunatoa huduma ya maombezi ya kufunguliwa kwa kuzingatia neno la Mungu, kwa maana kwamba ukifika unahitaji huduma ya kufunguliwa, hatuanzi tu kukuhudumia kufunguliwa, hatukuitwa hivyo. Tutakufundisha neno la Mungu katika hilo eneo, alafu tutakufanyia huduma ya kufunguliwa. Kwa hiyo kila Jumapili saa 4 mpaka saa 6 tuko Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Watumishi tuko pale Kukufanyia hiyo huduma ya kufunguliwa, kukufundisha neno la Mungu, lakini pia tuko pale kujibu maswali yako ya Biblia na pia kukufundisha namna ya kujisimamia wewe mwenyewe kwenye maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, ili ukafanyiwe huduma ya kufunguliwa, tafadhali tupigie, usiandike ujumbe maandishi, piga namba ifuatayo 0717 27 27 22. Ninarudia, kama unahitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa ili ufanyiwe huduma ya maombezi ya kufunguliwa, piga namba 0717 27 27 22. Tutakuelekeza namna ya kufika ili ufanyiwe hiyo huduma. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na pia tunayo habari njema, unaweza ukatupata sasa katika YouTube, unayapata haya masomo katika YouTube. Wewe ingia YouTube, chapa Taa ya Miguu, itatokea somo unalotaka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hiyo ni hata sasa hivi ninavyoongea. Ingia YouTube, piga Taa ya Miguu, utayakuta hayo masomo ambayo tumeendelea kuyafundisha mpaka sasa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka madhabahu hii ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka Morogoro, Tanzania. Ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisi Godfrey Bakuza pamoja na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, kwa pamoja tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.